Unajua umeongelea sana kipindi akiwa na ujauzito.
Yeah, okay.
Lakini unajua kuna vitu vingi sana ni vigumu kuvibadilisha pale utakapopata mimba labda. Yaani kwamba nikwambie sasa ushazoea unakula kitu fulani, unaishi kiaina fulani, alafu eti ghafla saa hizo na mimba acha vyote, anza kufanya kitu fulani, yani uongo.
Kwa haraka. Chips kuku wangu.
Ushazoea siku zote unavuta zako shisha, unaenda zako unakuja, unafanya nini, ghafla ni ngumu kubadilisha.
Naam.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo naweza nikasema tunaweza tukaanza kubadilisha kabla hata mama hajapata ujauzito. Yaani masuala ambayo inabidi tujaribu kuyafanyia kazi kwenye maisha yetu sisi, ulaji wetu kuanzia mapema. Na ndio maana tuko na afisa lishe wetu hapa, anaweza pia siku ukitaka swali tunaweza tukampiga nao. Issue ni kwamba kama ugonjwa wa schizophrenia ni genetics, unakuja kusumbua genes zile za mtoto wakati zinatengenezwa. Kwa hiyo ni toka ikiwa bado ni kiai ambacho kiko ndani ya mama yake, au labda ni kile ile sperm ambayo iko kwa baba yake. Kwa hiyo matatizo ambayo yako mapema sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukajaribu kuvifix wewe kama wewe, yani kama hapa saizi ukajiweka, yani usitengeneze mazingira ya kupata tatizo.
Usijitengenezee mazingira.
Kwa hiyo hata hospitalini hizi clinic, hizi dawa, hizi fefu wanazopewaga, wanashauriwa kama una mpango, unajua kabisa unataka labda upate mimba au unataka upate mtoto, unaweza ukashauriwa hata miezi 12 kabla ya kupata huyu ujauzito ukaanza kunywa hizo dawa. Zikawa ziko ndani ya system yako. Ukishaingia bado kwenye mimba unaendelea kunywa, yaani unaendelea kurutubisha mwili wako unakuwa vizuri, ili hata mtoto akitoka anatoka mtoto kweli.
Naam.
Yaani si yani ile kweli, yani mwenyewe unajisikia raha.
Yaani unasikia raha.
Unajua kuna wale watoto wanapenda sana watoto vibonge, kwa hiyo ndo watachukua hiyo opportunity kula vizuri.
Na virutubisho.
Bonge no. Mtoto awe na mguu wa bia, si nini. Kwa hiyo yani vitu kama hivi ni vitu vya kufuatilia mapema. Wadada, wakaka pia, yani tufanye mazoezi, tule vizuri, tujaribu kupunguza punguza stress hapa na pale, maana nazo zinachangia kwenye matatizo kama haya. Kwa hiyo yani vitu kama hivi tukivifanya, naona pia kuna uwezekano wa kupunguza kidogo haya magonjwa ambayo yanasumbua watoto wetu.